Laula dafu llahi nnasa ba'dahum bibadin, lau kama si Mungu kuwa anawazuia watu baadhi yao kwa watu kwa wao, anawakinga watu baadhi yao kwa baadhi. Lau kama si hivyo Mwenyezi Mungu anafanya, lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajidu, basi nyumba za watawa zile wa kinasara zingevunjwa, makanisa yangevunjwa, masinagogi ya Mayahudi yangevunjwa, wa masajidu, na misikiti pia ingevunjwa. Ulamai wanatufundisha kwamba hii ni katika kuonyesha kwamba lazima tuheshimu nyumba za ibada na kwamba Mungu anazilinda, kwa sababu sinagogi panatajwa Mungu hata kama kuna ikhtilafu katika aqida, kuna kasoro katika aqida, lakini sio sawa sawa na klabu. Panatajwa Mungu. Nyumba za watawa Mungu anatajwa, makanisani Mungu anatajwa. Lau kama si Mungu kukinga watu baadhi yao kwa baadhi, basi nyumba za ibada za manaswara, Mayahudi na Waislamu zote zingevunjwa. Sheikh Sha'rawi na Ayatullah al-Mudarrisi wanaonesha kwamba hii ni kuonyesha heshima ya nyumba za ibada na kwamba anayetajwa kule ni Mungu. Ukimuita Allah ni Mungu, ukimuita Mungu ni Mungu, ukimuita kipare kwa jina lao ni Mungu. Vyovyote utakavyomuita kwa jina la kabila lako na lugha yako, atabaki kwamba ni yule khaliqu kulli shay'in fa'buduhu, yule aliyeumba kila kitu. Kwa hivyo huyo anatajwa hata kama anaabudiwa kimakosa, lakini ni nyumba ambazo anatajwa. Sasa zingevunjwa. Na aya nyingine inasema laula dafu llahi nnasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard, lau kama sio Mungu kuwakinga watu baadhi yao kwa baadhi, basi ardhi ingeharibika, duniani pangechafuka. Kwa hivyo kumbe makanisa ya kweli, masinagogi, nyumba za watawa na misikiti, kazi yake kubwa ni kuondosha ufisadi, kujenga jamii. Na uvunjaji wa misikiti ya Mwenyezi Mungu sio kuchukua nyundo na kuvunja tu, hapana. Kuvunja nyumba za Mwenyezi Mungu ni kuhakikisha ibada ya Mwenyezi Mungu haifanyiki vilivyo. Kuhamasisha watu wasiende katika nyumba za Mwenyezi Mungu ni kuvunja nyumba ya Mungu. Mtu anayeamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salat wa ata zakat. Wanaoamirisha na kujenga nyumba za Mungu ni wale walioamini, wakamwamini Mwenyezi, wakaamini siku ya mwisho, wakasimamisha swala, wakatoa zaka. Kwa hivyo kuja msikitini ukafanya ibada, unaamirisha, unajenga nyumba ya Mungu. Na kama watu hawaji msikitini kufanya ibada, kusikiliza mawaidha, kusikiliza majalisi, kusoma Qur'ani, kuhuisha, kufanya dua, basi wanaua na kuvunja msikiti. Kwa hivyo kujenga msikiti ni kuhakikisha tunakuwa ndani ya msikiti, kwa sababu ni nyumba ambayo panakemewa ufisadi, la fasadatil ard. Kwa hivyo tusikubali namna yoyote ya kuvunja nyumba za ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusikubali ushawishi wowote wa kuvunja nyumba za Mwenyezi Mungu.